Mambo vipi? Kwa jina naitwa Marry G, ni msanii mpya wa kizazi kipya kutokea kanda ya Ziwa. Nimebahatika kurelease nyimbo zangu almost mbili, ya tatu inaenda kutoka kesho tarehe 4. Nyimbo zangu ikiwemo Take Over pamoja na Turning Back ambazo nimezirekodi mapema mwaka huu kupitia lebo ya Love Music iliyopo Goba. Everything I do, my baby, is for you. Popote tapokwenda mi I'll follow you. Na wewe ndo ushanchanganya, nishazama sana kwa mahaba misipobi. Okay, naomba Watanzania wenzangu, ndugu zangu, tafadhali naomba mnisupport, nahitaji support yenu kwa sababu mimi ndo kwanza naanza mziki and siwezi kutoka au kutoboa bila nyinyi. Naomba support yenu. Naitwa Mary Godfrey aka Marry G. Ni msanii na mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha St. Augustine Mwanza. Safari yangu ya muziki kidogo, nimeanza muziki mwaka huu and nimefanikiwa kusainiwa katika lebo mpya kabisa ya muziki inayoitwa Laverne Music Enterprises inayoongozwa na Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa jimbo la Ngara.
Mhm. Utueleze historia mlivyokutana shule, unasoma kozi gani na uko mwaka ngapi?
Chapa tumekuona kama
Kwa nini uliamua kuendelea na shule ukaamua kufanya muziki ukachanganya?
Okay. Binafsi nafanya muziki lakini pia naendelea na masomo. Nasomea shahada ya sheria mwaka wa pili kama nilivyosema katika chuo kikuu cha St. Augustine Mwanza. Nilikutana na Mheshimiwa Ndaisaba George. I mean sikukutana naye live but nyimbo zangu zilikuwa zikispread Mwanza. Kwa hiyo alinisikia, akanitafuta na mpaka leo hii tunafanya kazi pamoja. Ninasoma lakini pia nafanya muziki.
Unawezaje kumanage ku masomo na muziki na vyote vikaenda na vikafanya vizuri? How do you manage that?
Actually, chuo sio kama shule. Namaanisha kuwa shule kuna namna watu wanafunzi wanabanwa, lakini chuo kuna uhuru. And chuo kama chuo sio muda wote utakuwa darasani. Kwa naweza nika manage muda wangu, naweza nikaipa nafasi muziki wakati sipo darasani. Ina maana kuna few hours nitakuwa darasani, lakini kuna muda nitakuwa free. Kwa muda nitakao kuwa free, huwa naendelea na mambo yangu ya sanaa.
Okay, unasema mbunge huyo kutoka jimbo la Ngara alikuamini na akakuchukua akafanya kazi na wewe.
Ndio. Yes.
Unahisi ni kitu gani ambacho kilimsukuma yeye kufanya kazi na wewe? Kwa sababu tunaamini kwamba watu wengi ambao wanawekeza, mtu ukiwekeza pesa kwenye muziki, mara nyingi tegemeo ni kuona kwamba hela yako inarudi kupitia ule muziki, lakini wewe ni underground, watu hawajakufahamu bado, na kuna wasanii wakubwa pengine labda angeweza kuwekeza pesa zake kwa wasanii wakubwa na pesa ikarudi.
Yes. Ndio.
Unadhani kitu gani ambacho kimemsukuma yeye mpaka akakuamini wewe na kuwekeza pesa zake kwa ajili ya kufanya kazi pamoja?
Mimi nahisi aliniamini kutokana na kwamba mimi mwenyewe nina kipaji. Nina kipaji, ninaimba vizuri na nyimbo yangu ambayo naenda kuirelease kesho tarehe 4, nafikiri itakuwa ni nyimbo ambayo itamgusa kila mmoja kwa sababu kwanza ni nyimbo ya kila lika. Mtu mpaka akuamini, it means kwamba kuna kitu amekiona ndani yako na amepata imani kwamba atawekeza pesa zake lakini zitarudi. Yeah, kwa mimi nahisi Mheshimiwa Ndaisaba aliniamini, akaona kuna kitu ndani yangu, basi tukaendelea kufanya kazi pamoja.
Okay, Loving Music ni record label, sio?
Yeah. Yes.
Lina wasanii wangapi na wewe ni msanii wangapi?
Okay. Love and Music ina wasanii wawili. Niko mimi na mwenzangu ni mvulana anaitwa Yaga. Ya yeye Yaga nilimkuta. Inamaanisha kwamba Yaga alianza kusainiwa afu nikafuata mimi.
Okay, ni wimbo gani ambao ulimvutia huyu mbunge? Pale ambapo sema kuna ngoma zako nyingi zilikuwa spray, labda wengine hatuzijui ni ngoma ipi na unadhani ni kwa nini, lakini pia kama unaweza ukatupa na kionjo cha huo wimbo kipande kidogo, pengine ni wimbo ambao ulimvutia.
Okay. Mwaka jana, mwaka 2020, nilifanikiwa kuimba nyimbo yangu ambayo ilikuwa ni nyimbo ya kwanza, ni nyimbo ya kwanza mimi kuianza kama msanii. Ndio nyimbo ambayo imenifanya labda niseme nikaitwa Marry G. Ilikuwa inaitwa Take Over.
Nilifanya studio huko huko Mwanza kwa producer anaitwa Ox. Ndio nyimbo ambayo Mheshimiwa Ndaisaba aliisikia, akaipenda na akanitafuta.
Kitu gani ambacho kipya Watanzania umewaletea tofauti na wasanii ambao pia maybe mara nyingi huwa tunawasikia wasanii kama wakina Nandy, wasanii kama wakina Zuchu? Do you think unaweza compare na wasanii ambao tayari walishakuwa kwenye peak kwa style ya muziki ambao pia unakuja nao wewe this time around?
Yes. Okay, mimi nahisi muziki ni ladha. Kwa mfano kama Zuchu ana ladha na namna yake ya kuimba, Nandy ana ladha na namna yake ya kuimba, kitu ambacho kimewavutia mashabiki wengi. Na mimi pia naamini nina ladha na namna yangu ya kuimba ambayo watu watakapokuja kunisikia, basi na mimi watanishabikia na kunipenda. Yeah.
Mpaka sasa hivi una ngoma ngapi?
Mpaka sasa hivi hiyo itakayoenda kuachiwa kesho tarehe 4 ni ya tatu.
Okay, ni audio ama ni video kabisa?
Kesho itaachiwa audio, lakini video itafuata.
Kupitia YouTube channel gani?
Jina langu hili Marry G. Marry G. Itakuwa available kwenye digital platforms zote kama Spotify, Audiomack na YouTube, Boomplay na kadhalika.
Unaweza ukashare na sisi experience labda muziki ambao ulikuwa unaufanya mkoani, labda na muziki ambao maybe ndio unaingia mjini, kuna kitu ambacho labda uli experience Dar es Salaam na wakati uko mkoani Mwanza.
Yeah, unajua mikoani, I mean Dar es Salaam ni jiji ambalo lina kila kitu. Kama kuna media kubwa huku, sijasema za kule ni ndogo, hapana, lakini almost media ambazo zinasikika all over. Kwa upande wa Mwanza mkoani ni jiji sawa, lakini zipo media, ila kuna namna mziki unaweza ukachukua muda sana kuufikia watu, tofauti na Dar es Salaam. Yeah, niseme huku Dar es Salaam kuna kila kitu, unaweza ukakaa labda mfano hivi ukaongea au ukapata I mean media zikaja zikaku interview, lakini ujumbe ukiwafikia mashabiki wa Tanzania kwa ujumla ni haraka, tofauti na majiji mengine.
Kuna wasanii wote ambao unatamani kufanya nao kazi wakubwa ambao tayari wako kwenye peak sasa hivi?
Yeah, wapo wengi wa kike kwa wa kiume. Natamani kufanya mziki na Nandy, natamani kufanya mziki na Alikiba, Harmonize, Diamond, wote, kwa sababu huwaga mimi sina makundi kusema kwamba naweza nikalilei huku na huku. Wote nawashabikia kwa sababu kila mtu ana namna yake ya kuimba na wanavutia.
Okay. Sawa, mimi nina swali moja hapo, namna ambavyo hustling za kwenye muziki. Wewe ni mtoto wa kike, tunajua muziki una mambo mengi sana.
Ndio.
Ilikuwaje ama ni nani akakwambia huyu ni mbunge au ulimfuata vipi? Yaani ilikuwaje? Nataka utuhadithie hapo kidogo mpaka ukampata, changamoto ulizokutana nazo.
Okay. Ndio. Actually, muziki una changamoto kwa sababu kama ukishapata lebo au ukapata mtu wa kukusupport kidogo, kuna namna unaweza ukaona labda at least kuna mahali utafika. Mimi binafsi yangu kuna dada yangu anaitwa Naipova. Naipova yeye ni mtangazaji, anatangaza City FM. Ni dada yangu lakini ni rafiki yangu. Kupitia yeye ndo nikajuana na Mheshimiwa Ndaisaba.
Okay.
Yeah.
Ulipomweleza mara ya kwanza alichukuliaje? Kwa sababu yeye ni akiangalia na mambo ya kijamii zaidi, unamletea mambo ya muziki.
Nilivyomuuliza
Ulipomwambia ni kwamba naimba, nataka support na mbunge,
dada yangu mbunge, kiukweli mbunge Mheshimiwa Ndaisaba alinipigia mimi, alinitafuta kupitia sasa huyo Naipova. Kwa wao nahisi walidiscuss na ndo mpaka mheshimiwa akaona kwamba hapa kuna kitu naweza, ndo akanipa support, akanishika mkono. Yeah.
neno moja kwake na hata kwa wasanii wenzako pia ambao wanatokea Bukoba, Kagera na wengine ambao hata wako pale Mwanza.
Okay. Kwanza kabisa napenda niongee neno moja kwa bosi wangu, mheshimiwa wangu, baba yangu, Mheshimiwa George Ndaisaba Ruhoro. Namshukuru kwanza kwa support, kwa sababu I mean underground wengi wanatamani kupata management, washikwe mkono, lakini mimi nimepata bahati hiyo kushikwa mkono na yeye, ananisupport kwa hali na mali, na mimi naamini ipo siku nitafika malengo.
Ujumbe kwa underground wenzangu kwamba tusikate tamaa na sisi tutakuwa kwenye level za juu kama wasanii wengine wa juu walivyo.
Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.